Naam, na huku vyama vya walimu vikisimama kidete na kuarifu walimu wasiingie darasani, walimu waliitikia wito huo na kusalia majumbani mwao kwenye mkwamo huu unaoendelea baina yao na serikali. Katika pitapita za KTN hii leo katika baadhi ya shule za kaunti kadhaa za humu nchini tulishuhudia ukosefu wa elimu katika shule za msingi. Ali Manzu anatuarifu zaidi.
Shughuli za masomo katika shule za umma kwenye kaunti mbalimbali nchini ziliendelea kulemazwa baada ya walimu kukaidi agizo la mahakama ya wafanyikazi kwa kukosa kufika madarasani. Katika shule ya msingi ya Nyamachaki huko kaunti ya Nyeri, hali hiyo ilidhihirika wazi pale walimu walipomwachia jukumu mwalimu mkuu kuendeleza mafunzo ya watahiniwa wa darasa la 8.
Yeah, good. Number 3.
Ukosefu huo pia umewaathiri wanafunzi wa shule za upili nchini, wengi wao tukiwashuhudia wakirandaranda shuleni huku wengine wakijisaidia wenyewe kudurusu vitabu. Hapa jijini Nairobi, wanafunzi wanaokaribiwa na mtihani ya kitaifa wamekuwa pia wakijisaidia wenyewe kudurusu masomo mbalimbali kutokana na ukosefu wa walimu. Idadi kuu ya wanafunzi wamesema kuwa ni hali ambayo hawakuitarajia.
Ingawa walimu hawajakuweko tangu kulipokuwa na mgomo unaodhuru wanafunzi wote nchini. Lakini pia tuko na changamoto nyingi, kwa hiyo sababu tuko na changamoto nyingi haswa wakati tunapodurusu, kwa kuna zile sehemu ambazo tutapata ni gumu na tutahitaji mwalimu akaweze kusaidia.
Katika kaunti ya Kajiado hali ni hiyo hiyo, wanafunzi wakikosa huduma muhimu ya mwelekezi wa masomo na kusababisha wanafunzi wengi kucheza madarasani. Hata hivyo, wito umetolewa na viongozi wa kisiasa kwa serikali kuja na mbinu za kutatua shida hii.
I am just urging KNUT, I am urging KUPPET, I am urging SRM's Commission, SRC, to negotiate. Let them go back to the table and negotiate. As the government, we are always ready to listen whatever they will have concluded.
I'm just requesting and I'm pleading with His Excellency the President and the Deputy to sit down with the KNUT officials and the TSC so that they can look for the solution so that our children can go back to school. And for the KNUT officials, please show patriotism.
Idadi kuu ya walimu wameshikilia kuwa watarejea kufundisha pindi watakapoamrishwa na wasimamizi wakuu wa vyama vyao. Ali Manzu, KTN Leo.